Barikiwa kwa pamoja. Karibu katika show hii ya Oil of Joy Temple, Equator FM 98.1. Basi ningependa tukaweze kuanza kwa neno la maombi. Basi popote ulipo, tukaweze kuomba kwa pamoja. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu wa rehema na mfalme wa utukufu, asubuhi ya leo tuna kila sababu ya kusema asante kwa jinsi ambavyo umetukirimia uzima na umetujalia afya na umetuwezesha e Bwana kuamka vyema. Umetulinda e Bwana usiku kucha. Twakushukuru kwa ajili ya malaika zako ambao Bwana umeachilia kwa ajili ya ulinzi wa watu wako. Asubuhi ya leo e Baba, tunakabidhi kipindi hiki cha Oil of Joy Temple. Bwana ukapate kuanza nasi hadi tamati. E Mungu, wacha kipindi hiki kiwe cha baraka kwa kila msikilizaji. E Bwana, kalete suluhisho e Mfalme, kupitia Roho wako Mtakatifu katika kila nyumba e Bwana, makazini e Mfalme, barabarani e Baba, popote e Mungu watu wako wanaposikiza. Baba, ninaomba ukapate kugusa kila mmoja, na utukufu na heshima e Bwana zitapata kukurudia wewe. Hivyo nainena damu yako e Yesu Kristo katika studio hii e Bwana, Equator FM, nazidi kunena utakaso kwa damu yako hata kwa maisha kila anayesikiza. Bwana twakushukuru, Bwana twakutukuza. Pokea sifa na utukufu kwa Kristo Bwana wetu, tumeomba tukiamini, amen. Basi huyu ni mchungaji wako Kenyatta. Ningependa kukukaribisha mara tena kwa kipindi hiki, show kubwa ambayo imeanza mwendo huu wa saa 10 asubuhi, show Oil of Joy Temple. Karibu tukapate kuianza siku pamoja na Yesu Kristo. Karibuni sana. Damu yatiririka, damu ya Yesu ni damu ambayo ina uwezo, ni damu ambayo iko na mamlaka ya kutakasa na kujibu maswala yote ya mwanadamu. Ni damu ambayo kwayo tunapata uzima, tunapata ukombozi, tunapata uregesho wetu na Bwana Mungu wetu. Basi ni masaa yale ya show yako hii Oil of Joy Temple. Ningependa kukukaribisha tena popote ulipo, ikiwa ndio umefungulia redio yako wakati huu. Hii ni Equator FM 98.1. Karibuni sana. Basi ningependa kuweka ile namba ambayo ungeweza kutuma prayer request yako ama ombi lako ama changizo lako kupitia kwa SMS. Utume tu ujumbe mfupi, wala usipige simu. Tumia nambari hii 0113232796. Nitarudia. Ukitaka kutuma ombi lako asubuhi ya leo, ukitaka kuchangia katika kipindi hiki asubuhi ya leo, basi unaweza kufanya vile kupitia ujumbe mfupi. Tumia nambari hii 0113232796. Karibu. Basi kama nilivyotangulia kusema, tunapozidi kutambua uwezo uliomo katika damu hiyo ya Yesu Kristo, damu iliyomwagika kwa ajili ya ondoleo la dhambi, damu ambayo imeleta upatanisho baina ya mwanadamu na Mungu baada ya Adamu kupotoka na kudanganywa na Shetani.
Basi kupitia kwa Yesu tena mahusiano yale yamepata kurudishwa kwetu kupitia kwa damu hiyo ya Yesu Kristo. Na hata leo hii tunapoitia damu hiyo, tunapata uregesho tena, tunapata kibali tena machoni pake Mwenyezi Mungu. Ikiwa basi umefungua Biblia yako kitabu cha Isaya mlango ule wa 59 mstari ule wa kwanza na watatu, niko tayari kusoma pamoja nawe.
Yaweka huru waliofungwa minyororo, inawaganga waliokata tamaa, inafariji waliojeruhiwa mioyo.
Haleluya. Isaya mlango ule wa 59 na mstari ule wa kwanza, Biblia inasema ya kwamba behold, the Lord's hand is not shortened, that it cannot save, neither is ear heavy, that it cannot hear. But your iniquities have separated between you and your God, and your sins have hid his face from you, that he will not hear. Verse 3, for your hands are defiled with blood, and your fingers with iniquity. Your lips have spoken lies, your tongue has muttered perversion. Hilo ndio neno letu la kwanza asubuhi ya leo.
Yaweka huru waliofungwa minyororo, inawaganga waliokata tamaa, inafariji waliojeruhiwa mioyo,
Damu ya Yesu.
yainua waliolemewa
Kwa hiyo damu ya mkombozi nitabadilishwa mwili, nitavikwa kutofisadika, nitavikwa kutoharibika. Kwa hiyo damu ya mkombozi nitapewa mwili mpya unaong'aa, mwili mtukufu, niwe mtoliwa mbinguni.
Damu ya Yesu ni damu hodari sana.
Damu ya mkombozi
Damu ya Yesu ni damu ya thamani. Inakomboa wale walio gizani.
Bwana si mfupi hata ukashindwe kuokoa, ila kile ambacho kinamzuia Bwana kuokoa ni maovu na ugaidi wa wanadamu. Kuna jambo ambalo ningelipenda tukaweze kujifundisha asubuhi ya leo, ya kwamba wakati wote tunapokaa katika uovu, tunapokaa katika kuyatenda yasiyopendeza machoni pake Mwenyezi Mungu, basi tunampinga Mungu kuingilia kati katika kila hali maishani mwetu. Na ndiposa tunaweza tukamlilia Bwana, E Bwana nisaidie kwa ajili ya janga hili, E Bwana nikomboe kwa ajili ya tatizo hili. Si kwamba Mungu apendi kutukomboa wala kutusaidia katika hali tuliyokuwa kwayo, bali ni maovu ambayo humpinga Mungu kuingilia kati. Mungu ambaye tunamwabudu ni Mungu aliye mtakatifu na ni Mungu aliyetukuka, na kamwe Mungu hawezi kuzigairi kanuni zake ama kuzikeuka kanuni zake. Hivyo basi kila mara tunapomjongelea Mungu wetu kwa ajili ya kumtaka aingilie kati katika hali tulizo ndani yake, basi ni sharti tukaweze kutambua ya kwamba ni kupitia kwa damu ya Yesu Kristo pekee. Hapo ndipo mahala ambapo tunapokea utakaso wetu kutokana na maovu, kutokana na hali zote ambazo zimeingia kutuletea unajis katika maisha yetu. Na hivyo tunapoitia damu ya Yesu Kristo kupitia kwa toba, basi pale tunapata na sasa kibali machoni pake Mungu, na lolote ambalo tutaweza kumwomba Mungu hakika ataweza kututendea. Kwa hivyo Mungu wetu ni Mungu ambaye ako na kanuni zake. Anaona kabisa huyu mwanangu anapitia hali ngumu, na ni kweli analiitia jina langu, ila anapokutazama anaona bado hujajikamilisha kwake kwa kujitakasa. Na kwa hivyo, kwa sababu ya uovu ambao bado umekithiri katika maisha ya mwanadamu, basi inakuwa ni pingamizi kwake yeye Mungu kuingilia kati ili akapate kukukomboa, ili akapate kukuokoa kutokana na ile hali ambayo uko ndani yake. Kwa hivyo wapendwa, asubuhi ya leo ningependa tukaweze kujifundisha siri hii ambayo ni muhimu sana. Ikiwa tungependa Mungu tuone majibu yake katika kila wakati tunapoliitia jina lake takatifu, basi ni sharti tukaweze kutambua ya kwamba huyu Mungu tunayemwitia ni Mungu ambaye ako na mikakati yake na ni Mungu ambaye ako na kanuni zake, na kamwe Mungu huyu ageuki kanuni zake na wala hagairi mikakati ambayo ameiweka. Utakumbuka wakati ambapo Yesu Kristo alipokuwa hapa ulimwenguni, tazama, alisema maneno haya: mimi ndimi njia, kweli na uzima. Hakuna mtu iwaye yote atakayeweza kufika kwa Baba isipokuwa kwangu mimi. Kwa hivyo Mungu ametuletea patanisho baina yetu na yeye, na patanisho hilo ni kwake Yesu Kristo peke yake. Na kwa Yesu Kristo ni kwa sababu ya dhabihu aliyoitoa kwa kukubali kuchukua dhambi zetu na kufa msalabani kama dhabihu ya Mungu iliyokubalika. Na kwa hivyo kupitia kwa damu yake tunapoenda mbele za Mungu na kumwomba Mungu rehema zake na kumwomba Mungu utakaso wake, basi pale tunapokea utakaso na magugu yote na kunyanzi zinapata kuondoshwa, kila aina yote ya dhambi iliyotuzinga inapata kuondolewa. Na basi Mungu anapotutazama anaiona damu ya mwanawe, damu ya Yesu Kristo, na kwa kupitia kwa damu hiyo basi Mungu sasa anaweza kuingilia kati na kuleta ukombozi na kuleta wokovu na kuleta suluhisho katika kila hoja ambayo tutaiweza kuiwakilisha mbele zake. Hiyo ni siri ambayo ningependa asubuhi ya leo Msikilizaji wangu ambaye umefungua redio yako ya Equator FM 98.1 ukaweze kutambua siri hiyo. Mara nyingi tunapenda kwenda mbele zake Mungu kiolela pasipo kuzingatia kanuni zake Mwenyezi Mungu. Wakati wowote inatupasa tujijue ya kwamba sisi wanadamu asili yetu ni ya dhambi, na kwa hivyo hatuwezi kumpendeza Mungu kwa jinsi iwaye yote, ila ni kupitia kwa damu ya Yesu Kristo peke yake tunaweza tukapata kibali machoni pake Mwenyezi Mungu. Ningependa kukuambia kwamba asubuhi ya leo, ukikumbuka wale wana wa Israeli walipokuwa kule katika nchi ya utumwa, nchi ya Misri, hakika waliteseka sana, waliumia sana, na wakamlilia Mungu, wakamwambia, E Mungu, ukapate kuturehemu, E Mungu, ukapate kutukomboa kutokana na watesi wetu, kutokana na kazi ngumu ambazo tunatumikishwa na hawa wa Misri. Hakika Mungu ni wa rehema, na Mungu alipata kuwasikia na akawaletea mkombozi ambaye aliitwa Musa. Musa alipokuja, agizo ambalo alipokea kutoka kwa Mungu ni ya kwamba akaweze kuchinja, akaweze kuagiza kila Mwisraeli akapate kuchinja kondoo aliye wa umri wa mwaka mmoja, na ile damu ya kondoo ikapate kupakwa katika mimo ya milango zao, ili kwamba wakati yule malaika wa mauaji ama wa uharibifu anaposhuka dhidi ya wa Misri, basi Israeli ikapate kuwa salama. Na hakika tunaona kwamba Israeli walipotii na kuweka damu ya kondoo katika mimo ya milango yao, hakika malaika yule wa kifo aliposhuka katika nchi ile ya Misri hakuweza kuingia katika nyumba ya Waisraeli. Lakini nyumba ya Wamisri ambayo haikuwa imewekwa alama ya damu ya kondoo, basi pale kila mzaliwa wa kwanza alipata kuangamizwa na malaika yule. Ninasema nini? Ninasema wakati ambapo tunaitia damu ya Yesu Kristo, tunapata hakikisho la utetezi wake Mungu mwenyewe. Tunapoitia damu ya Yesu Kristo katika maisha yetu, tunapata kuondoa kila pingamizi na kila njama ya yule mwovu dhidi ya maisha yetu. Kwa hivyo ni kupitia kwa damu hiyo tunapata uunganisho tena na Mungu wetu, na tunaweza tena kumjongelea Mungu wetu, na Mungu wetu naye pia anaweza kutujongelea, kututetea, kututendea haki na kupata kutubariki. Wapendwa, asubuhi ya leo tukapate kuzingatia nguvu zilizomo katika damu ya Yesu Kristo. Ni vyema kwenda mbele za Bwana kwa kuinena damu hiyo kwa ajili ya utakaso wetu. Tusiende kwa Bwana kimzaa, kwenda tu kama jinsi ambavyo unaongea na rafiki yako, hivyo hautapata majibu yako. Ni vyema ukatambue yule Mungu unayemwabudu ni Mungu aliye mtukufu, ni Mungu aliye mkamilifu, na ni Mungu ambaye ni mtakatifu. Na ili wewe ukapata kibali machoni pake ni kupitia kwa damu ya Yesu Kristo peke yake.
Otambolili kolo Yahweh. Nakupenda maana una ubaguzi Jehova. Mimi nataka ushirika na wewe, ewe Roho, mimi nataka Nataka ushirika na wewe, ewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe. Mimi nataka ushirika na wewe, ewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe. Mimi nataka ushirika na wewe, ewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe. Mimi nataka ushirika na wewe, ewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe. Mimi nataka ushirika na wewe, ewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe. Nimekubali habari hizi ya kuwa wewe ni Mungu Roho. Roho, nataka
Basi kama vile nilivyotangulia kuwaeleza, ushirika wetu ili ukaweze kuthibitika ni kupitia kwa damu ya Yesu Kristo. Wakati huu popote ulipo, ningependa kupokea ombi lako ama mchango wako. Unaweza tuma katika redio hii yako ipendayo, Equator FM 98.1. Nambari ya simu ni 011 32 32 79 6. Nitarudia, kwa ajili ya kutuma ombi lako ama changizo lako kwa ajili ya kipindi hiki, unaweza tumia simu nambari 011 32 32 796. Karibuni.
Ukiwa nami Roho, Roho, nataka ushirika na wewe. Mimi nataka ushirika na wewe.
Na moja, tunaenda kuanza kuombea maombi ambayo yametumwa mahali hapa. Kwa hivyo endelea kusikia na kusikiza redio yako hii ya Equator FM, nawe utaenda kusikia hoja yako ikisongezwa mbele zake Mwenyezi Mungu. Wewe ambaye labda hukujua nambari ya studio hii, ningependa kukupatia nambari hii kwa ajili ya ombi lako ambalo ungependa kuombewa. Nawe ambaye ungependa kuleta changizo lako, unaweza tumia nambari hii 011 32 32 796. Nitarudia nambari yako ya studio hii kwa ajili ya ujumbe mfupi ni 011 32 32 796. Karibu.
Kuabudiwa, kuheshimiwa ni wewe, kupewa sifa na utukufu ni wewe. Mungu mwenye nguvu,
Kitabu kile cha Yeremia mlango ule wa 33 na mstari ule wa 3. Biblia inasema, "Call unto me and I will answer you and show you great and mighty things which you know not." Call unto me and I will answer you and show you great and mighty things which you know not. Mungu anatualika tukaweze kumwitia yeye kwa ajili ya hali yoyote ambayo tuko nayo au tunaopitia maishani. Basi anasema tutakapomwita hakika atatujibu, atatuonesha mambo makuu na magumu tusiyo yajua. Tendo la kumwita Mungu, mpendwa msikizaji, ni maombi. Maombi ndiyo jinsi ambavyo Mkristo anavyomwita Bwana. Kwa hivyo asubuhi ya leo tunaenda kumwita Bwana kwa ajili ya hoja zetu, kwa ajili ya kumshukuru, kwa ajili ya kumtukuza, kwa ajili ya kuleta kila hoja tulionayo mbele zake. Naye anatuhakikishia katika Yeremia 33 mstari ule wa 3, hakika atajibu. Jambo ambalo ni gumu kwa mwanadamu, kwa Mungu linawezekana, maana kwake hakuna jambo lililogumu. Kama nilivyotangulia kusoma katika Isaya 59 mstari wa kwanza hadi wa 3, pingamizi kwetu kupokea kutoka kwa Mungu na Mungu kutujibu ni maovu na dhambi, ila tunapoenda mbele zake kwa toba na kutaka msamaha wake, yeye ni mwaminifu kututakasa na kutuondolea uovu wote, na hakika ataenda kujibu, ataenda kutuonesha mambo magumu na makuu tusiyojua.
Ni Mungu wewe, ni Mungu wewe, ni Mungu wewe. Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima, e Mungu wewe. Nani kama wewe? Nani kama wewe? Kulinganishwa na wewe, e Mungu wewe.
Ni kweli ni Mungu pekee anayestahili ibada, ni Mungu pekee anastahili kupewa sifa. Basi popote ulipo, unaweza mwabudu Bwana Mungu wako, unaweza kumtukuza, unaweza kumpa sifa. Hakika ni Mungu mwenye nguvu, ni Mungu mwenye mamlaka, ni Mungu anayekupenda upeo. Basi ni redio yako ipendayo Equator FM 99.1 Show Oil of Joy Temple. Ninazidi kukukaribisha ikiwa leo ni Jumatatu tarehe 8 Februari mwaka wa 2021. FM 98.1. Basi wakati huu ningependa tukaweze kuingia katika maombi, na maombi ambayo yametumwa hapa nitaenda kuyasongeza yote mbele zake Mungu. Kwa hivyo makinika tukaweze kwenda kuomba asubuhi hii ya leo. Tuko na hakikisho ya kwamba hakika tunapomuita Bwana, tunapoliitia jina lake takatifu, yeye Mungu anakiri ya kwamba ataenda kutujibu, na atakapotujibu hakika tunaenda kupokea jawabu ya matatizo yote mazito ambayo tumekuwa nayo. Kila tatizo la mwanadamu suluhisho lipo kwake Mwenyezi Mungu. Basi tukaweze kuamini na kuomba wakati huu. Baba mwenye enzi, Mungu wa rehema, mfalme wa utukufu, ninakutukuza ewe Bwana, ninalihimidi jina lako takatifu. Hakika we pekee ndiwe Bwana unayestahili ibada. Wewe ndiwe Bwana wa kutukuzwa. Wewe ndiye Bwana ambaye Bwana unastahili sifa zote. Hakuna Mungu aliye kama wewe. Wewe ni Mungu uliyetupenda upeo, e Bwana. Ndiposa e Baba ulimtuma mwanao wa pekee Yesu Kristo ili akapate kuja na kuregesha mahusiano yetu pamoja nawe, e Mungu uliye mtukufu. Hivyo Baba, asubuhi ya leo ningependa kuinua kila msikilizaji anayenisikiliza na kila ombi ambalo e Bwana limetumwa mahali hapa. Baba, nikianza kwa kunyenyekea katika uweponi mwako, ninatubu kila aina yote ya dhambi na makosa, e Bwana, ambao tumepata kukutenda, e Mfalme, kama jinsi ambavyo e Baba Danieli alipokuwa katika nchi ile ya uhamishoni, na wakati ambapo aligundua miaka yao ya kukaa utumwani ilikuwa imefika kikomo, hakika Baba alipata kukurudia wewe, na kwa kugundua kupitia kitabu kile cha Yeremia mlango ule wa 25 ya kwamba baba zake waligairi sauti yake Mungu kupitia manabii waliokuwepo wakati ule, na ndiposa janga hilo la kutekwa nyara na kupelekwa uhamishoni lilipata kuwakumba Israeli. Basi takribani miaka 70 waliokuwa katika nchi ya utumwa, Baba, kupitia kwa Danieli alipoleta toba kamilifu mbele zako Mungu, ulipata kumstakabali, hakika ulipata kumjibu, na Israeli ilipata Tena katika makazi yao, kila mmoja kwa nyumba zao. Baba, asubuhi ya leo tunajua ni dhambi pekee ambayo inaleta pingamizi baina ya mwanadamu nawe Mungu, na ndiposa asubuhi ya leo Mungu wetu tunazidi kunyenyekea kwako tukiomba msamaha. E Bwana Baba, ukapate kuturehemu Baba, ukapate kututakasa kupitia kwa damu ya mwanao, damu ya Yesu Kristo. Ondoa kila uovu, ondoa kila kunyanzi katika maisha yetu e Bwana, ili kwamba e Mfalme ukapate kustakabali na kutujibu e Bwana maombi tunayoyaleta mbele zako asubuhi ya leo. Baba, tunasema asante, maana unatupenda na kwa kweli unahusika na maisha kila mmoja wetu e Bwana. Burakatoribazaya, ninainena damu yako Yesu katika maisha kila mmoja anayenisikiza asubuhi ya leo. Nainena damu ya utakaso, nainena damu ambayo inaleta suluhisho katika maisha mwanadamu. Baba, tazama kuna wale ambao wako mahospitalini wamelazwa hawawezi, e Baba, na wainua mikononi mwako pamoja na wagonjwa wote hata waliomo manyumbani mwao. Baba, wewe ndiye Mungu utuponyaye. Ninaomba e Mfalme ukapate kugusa kila mmoja ambaye ni mdhaifu katika mwili wake e Bwana, kamletee uponyaji, kamguse kwa uponyaji, kamguse e Bwana asubuhi ya leo, mregeshe afya yake tena, mregeshe nguvu zake tena, akapate kuinuka katika uwezo wako kukusujudu wewe na kukuabudu wewe e Bwana, na akapate kurudia kazi zake za kawaida e Bwana, ili kwamba e Mfalme sifa na utukufu zikapate kukurudia wewe. Ninawafunika wote kwa damu yako e Yesu Kristo. Ninapinga maroho ya maradhi, ninapinga maroho yanayoleta majuto katika maisha ya mwanadamu, na yakemea na kuharibu kazi zao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na nena uzima, na nena afya, na nena kwamba watapata kuishi, hawatakufa. Baba, tazama yule ambaye amekata tamaa, anatamani kufa. Mungu, ninanena ukamregeshe tumaini, mregeshe tumaini asubuhi ya leo, mregeshe matumaini akapate kuishi. Ninakanusha matamshi aliyotamka ya kwamba anatamani kufa. Baba, ninamtangazia kama mtumishi wako ataishi na kutangaza mema yako, ataishi na kushuhudia ukuu wako katika jina la Yesu Kristo. Natuma neno lako la uponyaji katika mtu huyu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tazama mtu huyu e Bwana ambaye anatafuta ajira. Baba, ninamuinua mikononi mwako. Ndiwe Mungu ambaye umetuagiza katika neno lako tukapate kula jasho ya mikono yetu, na hakika Mungu umesema ndiwe ambaye unabariki kazi za mikono yetu. Baba, ninaomba milango kufunguka kwa ajili ya ajira. Fungua milango yako e Bwana. Tazama hawa ambao wanaenda katika interviews e Bwana, ninaomba kibali chako juu yao, kibali chako kikapate kuwa juu yao. Ulivyotembea na Yusufu e Bwana, na kibali chako kilikuwa juu yake, na akapokea kibali katika nchi ya ugeni kule Misri e Baba, na akafanyika kuwa waziri mkuu wa taifa lile la Misri. Baba, ninaombea kila mmoja anayetafuta ajira, kibali chako kikawe juu yake. Anayeenda kwa ajili ya interview, ninaomba kibali chako akapate kibali katika e Bwana panel ambayo itakuwa ikimuhoji, akapate kukubalika na akaweze kuipokea kazi hiyo katika jina la Yesu Kristo. Na achilia wazi milango yake ya kazi katika jina la Yesu Kristo. Baba, yule ambaye amesitasita, ninaomba ukaweze kuongoza nyayo zake katika milango ya kazi zake e Bwana, Kazi yake ambayo umeiandaa Baba, muongoze kupitia Roho wako Mtakatifu, akaweze kuipata kazi hiyo na akaweze kufurahia na akaregeshe sifa kwako e Bwana na utukufu, kwa sababu ndiwe Mungu ambaye umepata kumtendea. Ninainua e Bwana jamii hii ambayo iko na malumbano, hakuna amani katika jamii. Baba, si mapenzi yako watu kukaa kwa mafarakano. Yesu Kristo, wewe ndiwe Bwana wa amani. Baba, ninakualika katika jamii hii ambayo imetindikiwa na amani. Baba, katamalaki, kailete amani yako tena katika jamii hii. Wacha furaha yako Baba ikapate kuwa kamilifu katika jamii hizi. Mungu kajitukuze, Baba kaonekane, Baba kadhihirike pale ambapo dhambi imeingia kwa ajili ya malumbano, kwa ajili ya mabishano. Mungu, ningependa kutubia kila kosa, kutubia kila dhambi ambayo imeendelea katika jamii hii, nikiomba uhusiano e Bwana na uregesho tena katika jamii hii. Na nena amani juu ya mzee wa jamii, na nena amani juu ya mama wa jamii hiyo, na nena amani juu ya watoto katika jamii hiyo. Baba, na wazingira wote kwa ukuta wa moto wa Roho Mtakatifu. Maroho ya mafarakano ninakuja kinyume nanyi katika jina la Yesu Kristo. Hamna mamlaka ya kutesa jamii tena katika jina la Yesu Kristo. Kila nguvu za giza zinazotesa jamii hii, ninapinga kazi zenu. Nguvu za kichawi, laana za kiukoo, ninapinga kazi zenu katika jina la Yesu Kristo. Baba, nakushukuru kwa ajili ya amani yako. Baba, nakushukuru kwa ajili ya ushindi wako ambao unaachilia katika jamii hiyo. Ninajua ni kupitia kwa kile ambacho e Bwana kinaitwa kutokuelewana, ndiposa baraka zako azishamiri katika jamii hizi. Na leo ninanena e Bwana ushirikiano tena, maana umesema kwa neno lako e Bwana, kitabu kile cha Zaburi mlango wa 133 mstari wa kwanza hadi wa tatu, pale palipo na umoja ndipo baraka zako zilipo, ndipo unapoamuru baraka zako. Baba, ninanena umoja baina ya baba mwenye nyumba na mama mwenye nyumba na watoto mwenye nyumba, ili kwamba e Bwana ukapate kuziamuru baraka zako katika jamii hii, wasitindikiwe kwa neno lolote lile e Bwana, na zinena baraka zako e Mungu katika jamii hii. Bwana, kawatendee kwa sifa na utukufu wa jina lako. Nimeomba haya yote kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi. Amina. Pancake. Utachukua pan yako uiweke juu ya moto, na utakapoweka ile pan juu ya moto, itakaposhika moto kabisa, basi utatengeneza ile pancake yako ama ile omelette yako ama chochote ambacho ungependa kutengeneza kwa ajili ya mankuli ya asubuhi. Lakini kuna jambo ningependa kukufunulia ama siri. Wakati unapopika ile pancake yako ama omelette yako na ukahamisha kuweka kwa sahani yako na ukabwaga ile pan yako mahali ambapo panastahili kuwekwa, ile pan huwa ni moto na huwa iko na mabaki ya either ile pancake ama omelette ambao uliandaa. Na kwa sababu hiyo mende ama nzi ama sisimizi ambao hawakosekani katika nyumba pale jikoni, wangependa sana Kula yale mabaki ambayo yamesalia katika frampeni ile, ila inakuwa ni vigumu kwao kufikia ile frying ama pan kwa sababu ingali moto, japokuwa imetoka katika meko ile. Wanafanya kila jitihada kufikia mabaki yaliyosalia pale, lakini inakuwa ngumu wao kupata yale mabaki kwa sababu frying pan ama pan ile ni moto bado.
Usiniache Baba.
Ila unapoipa muda, tuseme takribani nusu saa, pani ile inapokuwa chini,